Tunaendelea na somo letu la nguvu ya kinywa. Tuliona kwamba kinywa chako kimebeba hatima yako. Maneno yanayotoka kwenye kinywa chako yana uwezo au yana nguvu ya kuamua nini hatima ya maisha yako. Na tukasema kinywa ni kama thermometer, inafunua au inaonyesha kile kilicho ndani. Wanasema kinywa reflect the condition of the heart, kwamba ndani ya moyo wako ukiwa na uchungu utaona maneno ambayo unayazungumza. Ndani ya moyo wako kukiwa na kiburi utaona vile ambavyo unaongea. Na ndiyo maana wakati mwingine huhitaji mtu kukwambia kwamba wewe una kiburi, unasubiri tu kuona reaction zake, maneno yanayotoka ya majigambo, ya majivuno, kwamba huyu mtu huyu ana kiburi. Utaka kujua mtu ana hasira, huhitaji kuambiwa, unaona maneno anayoyatamka ambavyo yalivyo. Kwa hiyo kinywa kinafunua kile ambacho moyo wako umebeba, na mtu mwenye upendo kadhalika utaona maneno yake. Lakini kinywa cha mtu hakitabiriki kwa sababu hakipo consistency na hali fulani, kwa sababu chochote ambacho kinatokea kwake kinategemea na ndani ya moyo wa yule mtu amebeba nini. Na ndio maana Biblia inasema kwamba linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, kwa sababu madhara au matokeo au chochote kile ambacho kinakuwa kipo ndani ya moyo wako kita reflect au kitajifunua nje, na ndivyo ambavyo utaonekana, na ndivyo ambavyo jamii itakuchukulia, itakavyokuperceive, na ndivyo ambavyo watu watajua tabia yako, mwenendo wako na hulka zako, na ndivyo ambavyo watu watafahamu wewe ni mtu aina gani. Sio kwamba wameambiwa, wameona kile ambacho kinywa chako kinazungumza au vile ambavyo una react. Sababu chochote ambacho una react au unakifanya ni matokeo ya moyo ndani. Kwa wakati mwingine hatuhitaji au huhitaji kuniambia mimi ni mtu mwema sana, mimi ni mpole, mimi ni mnyenyekevu. Huwa naambia watu it's just a matter of time. Ni swala la muda. Muda unavyoenda tayari tutaona mwenendo wako unavyoenenda, kwa sababu nje kunafunua. Kwa unavyoongea na mimi ni picha halisi inafunua wewe ni mtu aina gani. Hello? Inafunua kwamba huyu ni mtu ambaye ana kiburi, ana dharau, ana majivuno. Katika moja ya sehemu ya mawasiliano tunasema body structure speaks louder, si ndio? Yaani maongezi ya mwili yanaongea sana kuzidi maneno. Au mja kusikia hiyo? Hamjui? Eh? Hujui? Unajua mtu kuambia staki sio lazima aseme staki. Eh? Au hujui? Anaweza akaongea na wewe asiseme neno, lakini moyoni amesema. Kwa mimi naangalia facial expression yako, kwa inaniambia. Kwa nini? Kwa sababu ile expression ina reveal, inafunua, inaweka wazi kilicho ndani. Na ndio mara nyingi wanaambiaga watu pesa huwa haimbadilishi mtu, bali pesa ina amplify tabia ya mtu, au pesa inafunua tabia halisi ya nani? Ya mtu. Kuna mtu akiwa hana hela, humble, mnyenyekevu, unaweza kumwambia twende kushoto, akaenda kushoto, kumwambia akaa, akakaa.
Au ofisini mtu hana cheo, anatumwa tu, anaenda anafanya. Anapandishwa daraja kwenda cheo fulani, unaanza kuona na mabega yafanyaje? Yanainuka. Alikuwa anatumwa anakataa. Tayari ameanza kuona kwamba yeye na yule bosi wanalingana cheo, wanapishana cheo kimoja tu, kwa hiyo huwezi kubabaisha. Na akishajua kwamba bosi hapa hana uwezo wa kunifukuza. Kwa nini? Madaraka huwa yana tabia ya kufunua kilicho ndani. Ushawahi kuongea na mtu afa akaa na wewe afa akaa anafanya hivi, ni body language, si ndio? I'm boss now, nakusikiliza. Hapo tayari ana hela mfukoni, tayari ana cheo, labda ana gari. Hello? Si unaelewa? Kwa hiyo kinywa kinafunua. Kwa hiyo ninapozungumzia kinywa nazungumzia pamoja na body structure. Tunapozungumzia kinywa nazungumzia mawasiliano, jinsi ambavyo yana nguvu ya kubadilisha, ya kuamua nini hatima yako. Hello? Hello? Kwa hiyo maana anasema kinywa is unpredictable, hakitabiriki, kwa sababu kinategemea the condition of your heart, kwa sababu kinategemea hali ya moyo wako. Ukiwa huna cheo ni mnyenyekevu, na lugha yako itakuwa ya nini? Ya kinyenyekevu. Hujaolewa, mchumba mnyenyekevu kabisa, dada unawahi. Ukienda mchumba unampigia yeye na maji unampa, unapiga nini? Magoti, unaitafuta ndoa. Ukishawekwa ndani, kwani una mikono? Si ufuate ile maji yako pale. Njaa inauma, hey, kwani jiko ulijui? Na mimi niko busy, kwani wewe umechoka, mimi nimechoka. Hujawahi kusikia hizo? Eh? Lakini zamani ulikuwa unawahi, unafanyaje? Unawahi, unaambia nipo kazini nakuja, nisubiri nakuja. Lakini umepata kile ambacho kwa unakitaka. Kwa hiyo mabega fanyaje? Kwa hiyo mawasiliano huwa yanategemea hali ya moyo. Tuliona kwenye Hesabu ile sura ya 20 mstari wa 10. Anaambiwa nenda kauambie mwamba utoe maji. Kwa sababu ya kiburi, hasira, Musa anafika anafanyaje? Anauchapa mwamba. Sikukwambia uchape. Nimekwambia ufanyaje? Uambie. Sikwambia upige mwamba, nimekwambia ufanyaje? Uambie. Lakini kwa sababu ya nini? Ya hasira, moyo wake umejaa nini? Maana yake nini? Moyo wake hajaulinda. Ndio Biblia inasema linda sana nini? Kuliko vyote. Kwa sababu na unaulindaje? Kwa kulisoma neno lako. Nimefurahi kusoma la andiko la Yohana ile kwamba pasipo yeye hakuna fanyaje? Anasema mimi ndimi mzabibu, si ndio? Pasipo yeye hakuna matunda. Pasipo neno la Mungu hakuna matokeo. Pasipo neno la Mungu hakuna nguvu ya Mungu. Kwa hiyo ukiona kijana yeye akiona binti ni kutongoza, ni kutongoza, ni kutongoza, ni kutongoza, unajua tu huyu muda mwingi akili yake na moyo wake ndiko viliko hamia. Na ukiona binti yeye mwanaume hakatai mahusiano, unajua na huyu muda wake mwingi anawaza hayo mahusiano. Hasomi neno. Hello? Ndio maana anasema moyo, ulimi, it is inconsistent to worship God in church then destroy people with the words. Ulimi huo huo kanisani unaweza kufanyaje? Ukamwabudu Mungu na huo huo ukaharibu maisha ya mtu. Mmekuja mmesali hapa, mmeabudu, umetoka umefika pale kwenye gate, unaweza kumtongoza yule binti. Atarudi kanisani? Atarudi? Hujamharibu? Au umesali hapa umetoka, kijana wa watu wanaenda, unaanza kujipeleka peleka. Sema hili kanisa nao. Yaani mimi nimefika tu leo binti ni anaomba namba. Atarudi? Sasa yule kanisa ni dangulo tu pale, yaani mabinti yaani wako tu ukigusa bega amegeuka tu. Maana yake nini? Inatoa picha kwamba wewe ni nini ambacho kimejaa ndani ya moyo.
Moyo wako au huaminiki. Amekuja tu mtu, nilikuwa hapa zamani nilikuwa na kijana, akija tu mgeni, yaani mkimpa kisogo kashamfuata, kashamweza shida zake zote, anaomba amsaidie pesa, mpaka kuja kugundua kwamba kijana tabia ile, ameshakopa hela kwa watu watatu, harudishi. Maana mara unashangaa kanisani amepotea, akirudi kumbe alishampiga mtu kitu kizito. Lakini ukimuona hapa kanisani anaomba, yani yuko mbingu ya saba, akija kielezewa sema mtu si ndio huyu, akija na bwana, nadaiwa kodi ya nyumba na kazi nafanya, bosi amesafiri, ni lazima 100,000 tu. Sasa ukiona mtu anapokuwa anagaragara hapa, halo, unafanyaje? Unampa. Muda ukifika kurudisha kanisani haonekani. Baada ya muda akirudi anakuja na historia nyingine, kuja kugundua ameshatapeli watu humu kanisani. Unashangaa yule yule ambaye alikuwa anamwabudu Mungu, yule yule ameumiza mtu mwingine. Kwa sababu gani? Kwa sababu hana muda wa kusoma neno. Kwa hiyo Mungu alitupa kinywa kwa sababu kiweze kufanyika baraka, kujenga, sio kubomoa. Haleluya. Tike nisomewe Efeso 4:29. Neno lolote lisilo jema lisitoke kinywani mwenu, bali liwe jema la kumjenga mwenye uhitaji. Wapendwa, hauwezi kwenda kwenye ATM kwenda kudraw pesa ambayo haujafanyaje? Haujaweka. Haliwezi kutoka neno jema kwenye kinywa chako kama hujawahi kuliweka neno jema. Neno jema unaliwekaje? Kwa kusoma neno, kwa kuwa na muda wa kusoma neno. Lakini wewe ndani ya moyo wako umeweka maneno ya hovyo. Unawaza kutongoza tu, unawaza wavulana wanaume tu, unawaza kutapeli tu. Hamna neno jema. Kama kweli unampenda mtu, unajua taratibu, nenda kwao. Leo umemtongoza Asha, kesho umemtongoza Mariamu, kesho kutwa umemtongoza sijui nani, kesho wewe ni mtu aina gani? Haya binti, ujue hata kujitunza basi. Umeomba namba, unajipeleka peleka. Anasema neno lililo lenye kujenga, lakini haliwezi kutokea ndani yako kama hujawahi kulideposit. Unajua siku moja nilisema kitu kigumu, nikasema ni bora nifanye biashara na Muislamu lakini sio mlokole. Na siku moja mchungaji Kimaro, is it Kimaro au yule mchungaji wa KKKT nani Lutheran Kijitonyama, sio nani huyo Kijitonyama, alisha kusema sentensi, watu wakapinga sana. Akasema ni bora nifanye kazi na Muislamu. Alisema sio nani? Sio mlokole. Mke wangu anafanya biashara, muulize juzi, ameenda kununua vitu pale dukani kwa Haji, muda wa ibada. Walikwambiaje? Muda wa ibada, watu wameenda kuswali, chukua namba. Chukua nini? Kama una haraka katafute duka lingine, tumeenda kwenye ibada. This show how committed they are. Inaonyesha jinsi gani ambavyo wanamjua Mungu wao na kumwamini na kumtegemea kwamba yeye anaweza. Kwa nini unajua? Kwa sababu wameliweka neno la Mungu wao ndani ya mioyo yao. Ndio ambalo linatoka. Anasema mjue sana Mungu, ndivyo utakapozidi kuthibitika na kufanikiwa, utakapozidi kumfanyaje? Kumjua Mungu. Sisi tunasema kama Mungu wao amekufa, lakini wao anafanyaje? Anawasaidia, wanaona matokeo. Sisi Mungu wetu yuko wapi aliye hai? Ni kwa sababu hata huyu Mungu wetu hatumjui, hatusomi neno, hatuna ushirika. Tunapenda kudanganywa, tunapenda shortcut. Jana nilikuwa naangalia TV moja, naomba nisitaje, watu, mtu mzima kabisa na akili zako timamu, umeenda shule, si umesoma mpaka darasa la 7, si darasa la 2, unaambiwa nyanyua simu utapokea muujiza wa hela.
Na wewe kabisa unanyanyua simu kabisa, unasema ninapokea muujiza wa hela. Kweli Biblia imesema kwamba nitaibariki kazi ya mikono yako. Maana yake Biblia inaamini katika kazi, haiamini katika miujiza ya hela kwenye simu. Leo unashindana na Biblia ni kwa sababu hausomi. Alafu mtu mwingine anakuja tu huko ametengenezwa, anasema mtumishi, baada ya kusema amen, kuna muamala umeingia. Nilikuwa namdai mtu miaka 5 hela yangu, naona amenitumia sasa hivi 300,000. Wakati wengine zile hela huwa wanakaa pale reception, wanaanza kuzituma randomly kwa hizo namba za simu. Sasa wanazo kanisa la watu 1000, wewe unawajua wahudumu wote? Unawajua wahudumu wote? Si hata wahudumu wengine hamfahamiani, si ndio? Kwa hiyo wanatumiana humo wenyewe kwa wenyewe. Haleluya. Biblia inasema kwenye kitabu cha, utasoma mwenyewe, Wakolosai 4:6. Unaona habari ya Barnaba na Paulo. Watu walimkataa Paulo, lakini Barnaba aliamua kumchukua Paulo na akamuinua Paulo akawa alivyofika hapo ni kwa sababu ya Barnaba. Kwa hiyo tutumie kinywa chetu kwa sababu ya kuwajenga watu wengine, tusiwapoteze. Chunga sana maneno unayoongea kwa watu. Praise, washirika kanisani, viongozi, hebu chunga kinywa chako, unaongea nini na mwenzako? Neno unaloongea linajenga? Huyu unayemwambia linamuinua? Hello? Linamuinua neno unalosema? Usimjibu tu mtu anyhow. Kwa maneno ya vinywa vyetu yafanyaje? Yawe kwa sababu fanyaje? Ya kujenga, tujengane, tuinuane. Yeye mtu anaweza kukupa jibu ukatamani ardhi fanyaje? Ipasuke. Naambia hata mabinti kwamba okay, kijana hata kama anataka kukuoa, unaona kwamba hana future, mjibu tu vizuri kistaarabu. Weka akiba nini? Ya maneno. Sababu hujui kesho utakutana naye wapi, utamhitaji kwenye nini. Hata kama ni mtoto kama huyu, usimjibu hash huyu, mjibu tu kawaida. Mimi ni hasra bwana. Nishia kutembea kutoka Temeke mpaka Kawe kwa mguu. Unapajua Temeke? Unapajua Temeke? Je, unapajua Temeke? Kwa Azizi Ali. Mpaka wapi? Kawe. Alafu nikafika kukuta maji ya ugali yamebandikwa, nikasema nitakula, nikajua nitakula. Alafu shangazi akaongeza maji. Akaongeza maji. Akaongeza maji. Nikaambiwa kama unataka kula kesho baiskeli pale, beba tenga la mchicha kauze. Nikaondoka nikaenda kulala kwa mjomba wangu mwingine. Nimepigwa na mvua. Inanyesha inakatika, inanyesha inakatika. Kipindi hicho daladala cha Imarage. Hiyo miaka tunazungumzia mwaka 95. Wengine mjazaliwa huko. Zile daladala konda alikuwa hakwambii sogea mbele, utasogea tu. Mnakaa huku na huku, katikati kuna bomba mbili, wa huku mnageukia huku, huku mnageukia huku. Konda akiwaambia sogeeni hamtaki, anaambia dereva ondoa. Afa anakuambia wapange. Kipindi hicho ni Kia. Ni gari ni Kia, sio nini, ni Kia lori limewekwa siti. Nyinyi mmezaliwa kwenye daladala zina siti na nani. Kwa anatoka wafu anapiga breki, wote wameenda. Basi anakuambia tayari, anaanza kupakia tena. Shilingi 50 nimekosa kutoka Temeke kuja Kinondoni. Leo ile shangazi yangu hata ana shida, anaona aibu. Aliniona kipindi hicho ni mtoto akanidharau. Hakujua Mungu ana siri gani. Nachosema usimdharau mtu. Usifanyaje? Usimdharau mtu. Tumia kinywa chako kumbariki mtu kwa maneno yako. Mtie moyo. Hata kama anakosea mtie moyo. Mtie moyo. Pale anapohitaji msaada msaidie, mtie moyo. Leo mfano mtu kama Doni unaweza ukamdharau aka nini, ukakapiga piga, ukatesa tesa. Haya, kesho wewe uko hapa hivi. Yeye ndio nani? Ndio mkurugenzi. Unafikiri mateso ya nyuma anayasahau? Hayasahau. Tutumie vinywa vyetu kwa sababu ya kufanyaje? Ya kubariki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo tutaishia hapo.